Na mpango yetu ni kushirikiana na hawa viongozi wetu wa dairy ili tuhakikishe ya kwamba tunapanua soko ya maziwa yetu in the international market. Mimi niliwaeleza kati ya mipango yetu ni kwamba tunataka kuinua kilimo ya maziwa. Huyu muungwana ambaye anasimamia hii dairy ananiambia ya kwamba ile maziwa imefika processing imeongezeka by an extra how many by 160,000 liters, 406 per day to 560 per day, kumaanisha ya kwamba mapato kwa wakulima wetu wa maziwa inaongezeka. Na nimefika hapa leo ili mjue ya kwamba serikali ya Kenya inasimama kidete na wakulima wetu wa maziwa na wakulima wote. Kati ya mipango tumefanya ni kuhakikisha kwamba chakula inapatikana kwa bei nafuu. So we are investing in production, especially of maize and other products that will end up in this factory. Pale tukipunguza gharama ya mbolea, tunapunguza gharama ya ile mahindi itanunuliwa ikuje itengenezwe hapa chakula ya ng'ombe. Na ndio sababu hiyo leo tena nimefika hapa kwa sababu hawa Meru Dairy mwaka uliopita waliniuliza ya kwamba wanataka serikali ya Kenya isimame na wao katika kujenga hii kiwanda hapa ya chakula ya ng'ombe zetu. Na nimekuja hapa na shilingi milioni 100 ya kusaidia ujenzi wa dairy hii ili wakulima wetu waweze kupata chakula ya ng'ombe kwa bei nafuu. Nimekubaliana na hawa wangwana ya kwamba tukitengeneza kiwanda hii, gharama ya bei ya chakula itatoka shilingi 3,000 mpaka shilingi 2,500. Hawa wataniambia vile vile ile usaidizi wanahitaji ya serikali tena, ndio tuhakikishe ya kwamba kilimo kwa ujumla, wafugaji na wale wa dairy in particular wanaweza kupata mapato zaidi ili watusaidie kuchangia katika kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya kwa kuongeza mapato ya wakulima na mapato ya wananchi. Na ndio mnajua leo katika budget ile itasomwa kule bunge, tumeweka bilioni 2 ingine ya kusaidia hii dairy sector katika Republic of Kenya. Tumeweka katika budget bilioni 10 ambayo itatusaidia kusambaza mbolea kwa wakulima wa mahindi, wa chai, wa kahawa, wa avocado na zile kilimo zingine zote ikiwemo ya miwa na zile zingine. Tuhakikishe ya kwamba tuna boost production ama tunaongeza mapato kutoka shambani kwa kusaidia wakulima wetu. Mimi nataka hawa wabunge wetu watusaidie kuharakisha mambo bunge ili tuweze kuleta mbolea kwa kasi na kwa muda. Tuweze kuhakikisha kwamba hawa dairy kama wanahitaji usaidizi wa serikali ili walipe wakulima bei ya sawasawa, wanapata usaidizi wa serikali. Na tumeweka hiyo bilioni 2 katika hiyo sekta so that we can assist the dairy industry to make sure that they pay prices that are good to farmers and they pay them on time, and if they need any facilities of credit, the government of Kenya is going to make sure they have access to credit. Tunaelewana jameni? Vile vile mimi nimefurahi ya kwamba tumefika hapa na tumekutana na wabunge wenu juzi. Huyu Mwiti alikuwa na mimi. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya stima iliyokwama hapo nyuma, sasa tuko na mpango mpya, tuko na contractors wapya na tuko na pesa bilioni 1.2 ya Meru County kwa sasa, na tutaongeza ingine bilioni 1 ikuwe 2.2 billion, ndio tuweze kuongeza wale watu hawana stima Meru County hii, tuwafikishie stima makwao. Mnataka tuendelee na hiyo mpango ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee. Hawa waheshimiwa, mimi nataka niwaambie tafadhali harakisheni, Pitisheni budget haraka haraka, hawa wakulima wanataka stima, hawa wananchi wanataka stima. Ama mnasemaje? Si mnataka kuwekewa stima? Tumekubaliana jambo la tatu, hizi barabara zote zilizokwama, kwa sababu najua kuna barabara hapa imekwama miaka 4, miaka 5. Sasa tumepangia mwaka huu. Mwaka uliopita ilikuwa ni wa kudhibitisha uchumi. Mwaka uliopita ilikuwa ni kusimamisha mambo ya kilimo ndio ikae sawa sawa. Mwaka uliopita ilikuwa ni kurekebisha mambo ya elimu ya watoto wetu. Mwaka huu ni mwaka wa kuunganisha stima, kutengeneza barabara na kuweka maji. Na tayari tumeweka hiyo mpango katika bajeti yetu. Tumeelewana jameni? Si tulikubaliana mambo ni bottom up? Ama tulikubaliana aje? Si ndio? Tumekubaliana? So nisukume ama niwache? Kabisa na bidii. So mimi nataka niwashukuru sana. Leo mimi naenda mpaka kule Meru Town kwa sababu tuko na sherehe kubwa ya dairy farmers. Na nimesema ya kwamba vile tulisema tunataka hawa dairy cooperatives tuanze kuhakikisha ya kwamba pesa inafika kwa mkulima, pesa isipotee hapa katikati. KCC tumesema kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 7, mkulima lazima apate 50 shillings per liter. Tumekubaliana ya kwamba vile vile wakulima walipwe kwa muda. Mambo ya kungojea miezi 2, miezi 3, hiyo tumekataa. Pesa ya mkulima ilipwe vile mshahara inalipwa. Ama namna gani? Si ni mapato ya mtu? So tumekubaliana hiyo mpango na tumeweka pesa ya serikali, tumeweka mpango kamili na waziri wetu wa cooperatives yuko hapa, tumempatia instructions ya sawa sawa ya kuhakikisha kwamba dunia hiyo inasonga mbele. Tumekubaliana. Muliona pia juzi katika baraza letu la mawaziri tumeidhinisha shilingi bilioni 6,900,000 kuhakikisha kwamba wakulima wetu wa kahawa wanaondolewa mzigo ya madeni. Na tumekubaliana hivi mambo matatu. Ya kwanza, tumekubaliana hiyo pesa sio ya watu hapo brokers ya katikati. Hiyo pesa lazima ifikie mkulima mwenyewe. Number 1. Ama mnataka tulipe brokers? Pesa ya serikali inaenda kwa mkulima. Mtu ya hapa katikati, tafuta pesa yako. Ama namna gani? Hii pesa ni deni ya wakulima waliolemewa, ndio serikali tunalipa. Jambo la pili, tumeambia cooperatives wote wa kahawa, mambo ya kulipa mbolea shilingi 6,000 kwa wakulima wa kahawa itakoma. Tumeweka bei ya mbolea ni shilingi 2,500, na hiyo ndio serikali imesubsidize. So wale wakulima wote wa chai, wa kahawa, wa miwa, wa mahindi, bei ya mbolea ni shilingi 2,500. Jambo la tatu, tumekubaliana ili kukomesha hii maneno ya madeni. Tumesema hakuna deni inachukuliwa na management bila ya idhini ya wakulima wenyewe. Ndio tukomeshe hii mambo ya madeni ambayo inachukuliwa alafu watu wanakula hapo katikati, mkulima anahangaika. So tumekubaliana tunabadilisha sheria. Nyinyi wa bunge, sheria iko bunge, harakisheni ndio tuweke usimamizi ya sawasawa, tusimamie kahawa, mapato iingie kwa mfuko. Mwaka huu kwa sababu ya usimamizi mzuri ambaye tumeweka, bei ya kahawa sasa imetoka shilingi 60, 70, sasa ni shilingi 100, 120 kwa kilo moja. Maziwa ambayo tumepata mwaka huu imeongezeka kutoka bilioni 36 mpaka bilioni 40. Mapato ya chai imeongezeka kutoka bilioni 140 mpaka bilioni 210. To demonstrate the management we have put in place, the program we have put in place in making sure that we transform our agricultural sector so that we can grow our economy, expand jobs, and make sure that we transform Kenya. So hiyo mpango yote tumepanga pamoja na nyinyi na tunataka tuendelee pamoja na nyinyi. Muko tayari tuendelee na hiyo mpango?
Tunatangaza pengine wiki ijayo. Nilikuwa nimemwambia huyu Mithika Linturi ya kwamba mambo ya mbegu ya ng'ombe ya kisasa, ile sexed semen tulikuwa tunauza shilingi 7,000, tumekubaliana iteremke chini mpaka shilingi 3,000, na waziri amesema hata 2900 ndio mzuri. Tumeelewana? So ndio wewe upate mbegu ya kisasa ambayo haina matatizo. Alafu tumesema ile mbegu ingine yetu inatoka hapa ya nyumbani ambayo sio sexed. Ni shilingi ngapi waziri? Ile non sexed shilingi 800 hapo hapo, ikae hapo. Uone vile itateremka. Si namna hiyo? Sijui kama tumekubaliana. Kwa sababu lazima tufanye kazi ya kilimo iwe ni kazi ya kuweka pesa kwa mfuko ya wakulima wetu. So mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nimefurahi kufika hapa. Nimewaambia mambo yenu ya barabara, tumeongea na viongozi wenu. Mambo yenu ya stima, mambo ya maji, mambo ya maendeleo yenu yote tuko katika rada yetu, na tutahakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya, tukipanga vile vile hawa vijana wetu wengi watapata nafasi ya ajira. Kwa hivyo asanteni sana.